Mlipuko unaoshukiwa kuwa shambulizi la kigaidi wazuka katika hoteli ya Dusit mjini Nairobi. Mahakama ya ICC yamfutia mashtaka kiongozi wa zamani wa Ivory Coast. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili, na baada ya muda mfupi tutakuletea habari za afya. Hali ya wasiwasi na hofu imetanda katika miji miwili mikubwa ya Zimbabwe baada ya wanajeshi kuvamia jana usiku vitongoji kadhaa ambako kulizuka maandamano na ghasia. Maandamano hayo ambayo yalipangwa kufanyika kwa amani kupinga kupanda kwa bei ya mafuta yaligeuka na kuwa ghasia katika mji wa Bulawayo. Hayo yote yanafanyika wakati ambapo Rais Emmerson Mnangagwa akiwa katika ziara huko Russia akitafuta msaada wa kuinua uchumi wa nchi yake. Abdu Shakur Abud ana maelezo zaidi.
Maandamano na ghasia zilizuka kinyume na matakwa ya shirikisho la wafanyakazi wa Zimbabwe ya kuwataka watu kubaki majumbani kwa siku 3 kupinga kupandishwa bei ya mafuta kwa asilimia 150 na kufika $3 kwa lita moja. Vyanzo mjini Harare vinaeleza Sauti ya Amerika kwamba kufuatia ghasia hizo na wizi wa ngawira uliotokea, wanajeshi waliingia katika vitongoji kadhaa usiku wa jana ambako waandamanaji walisababisha ghasia na kuwapiga watu na hivyo kuzusha uoga na wasiwasi zaidi hii leo. Wananchi wengi wameshangazwa na hatua hiyo ya kupandishwa bei ya mafuta iliyotangazwa siku ya Jumamosi, wakati asilimia 80 ya watu hawana ajira. Mwendesha teksi Gerald Kumalo anasema ni hali isiyofahamika.
Tombonzwisisa zvakuitika munyika medu.
Mimi nimechanganyikiwa na kinachotokea katika nchi hii. Ghafla bei ya mafuta inapanda kufikia $3 kwa lita, jambo ambalo hatukufahamu la kufanya na kuwalipisha abiria kwa sababu wenyewe tayari hawana fedha kutulipa.
Hapo mwezi Novemba ughali wa maisha ulipanda kwa asilimia 31, ikiwa kiwango cha juu tangu mwaka 2008, wakati chini ya utawala wa Robert Mugabe ughali wa maisha ulifika asilimia bilioni 500 na kusababisha Zimbabwe kuacha kutumia sarafu yake na kuanza kutumia dola ya Marekani na watu kupoteza pensheni zao na akiba. Siku ya Ijumaa, waziri wa fedha alitangaza kwamba watachapisha sarafu mpya mnamo miezi 12 ijayo kama hatua ya kusitisha mzozo mwingine wa upungufu wa fedha nchini humo. Kutokana na ghasia za jana na upungufu wa mafuta, waendesha magari walilazimika kusubiri kwa muda mrefu katika vituo vya mafuta kupata mafuta na hivyo kusababisha watu wengi kukwama majiani. Charles Mariwo, mkazi wa Harare, anasema matatizo haya yanasababisha tabu kubwa kwa watu wa kawaida.
I'm not happy with the situation.
Sifurahi hata kidogo hali ilivyo, kwa sababu serikali imeshindwa kutoa mafuta. Ni sawa, inahitaji dola za Kimarekani ambazo haina, lakini tunasafirisha nje almasi, tunasafirisha dhahabu na platinum na vilevile lithium. Hizo pesa basi zinakwenda wapi? Kwa hivyo inabidi wawe na fedha za kununua mafuta.
Mzozo huo ulipojitokeza jana, Rais Emmerson Mnangagwa alikuwa ameondoka nchini kwa ziara ya mataifa matano, akianza Russia na kumaliza ziara yake huko Davos, Uswisi, baadaye wiki ijayo kuhudhuria mkutano wa uchumi wa kimataifa. Alipowasili Moscow jana, alitia saini mkataba na kampuni kuu ya uchimbaji na utengenezaji almasi duniani Alrosa ili kurudi Zimbabwe kusaidia katika uchimbaji na maendeleo ya almasi nchini humo. Mnangagwa alikutana na Rais Vladimir Putin katika lengo la kutafuta msaada wa kiuchumi na kuimarisha uhusiano kati ya nchi zao mbili. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.